Hii ni MTV1 Online inakutangazia toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, eneo la Uswahili. Leo ni Jumatatu 27. Jina langu Dr. Binitambo Mkandiro Walimete nitakaye kutangazia siku ya leo. Taarifa kuu siku ya leo ni uendeshaji pikipiki kupewa muda zaidi wa kuendesha shughuli zao mjini Goma.
Niliwaambiaka kama tunakutana na kuko changement tutaongezea masaa. Leo hii mko nafunga saa ngapi? Kuanzia leo mtaanza funga zero yenu.
Watu zaidi ya 10 wafariki dunia katika ajali ya moto mjini Bukavu.
Kwa inayotokea ni moto ilijitokeza ile saa za usiku zero na ikalunguza nyumba zikaanza lungula. Yawezekana kunaweza kuwa hata nyumba zaidi ya 7 hapa ambayo imelungula, ambayo nimejionea mimi mwenyewe, na watu 14 wameungua.
Bila kuchelewa, tunaanzia mjini Goma ambako waendeshaji pikipiki wameongezewa muda zaidi wa kutembea hadi saa 6 za usiku, hatua iliyochukuliwa naye Bahati Musanga Erasto Musanga wa Kivu Kaskazini wakati wa mkutano mkubwa aliyouendesha mjini Goma hii Jumapili 26.
Habari yenu? Leo ni furaha. Muko bien? Tulizungumzaka kama kila turuama tutakuwa tunakutana. Miezi tatu zilikuwa zinaisha. Bamotari kuko benye tulisikilizanaka. Leo kabisa kuko furaha. Viongozi vya chama, ba viongozi ba shefu yangu balinitumana nibashukuru. Baliniambia la fois passée siku tulikutanaka antuka kuko changement, lakini hatuyafika kwa objectif. Juku kali kungali babandi benye bako na uwa watu na silaha, na tulisikilizanaka kama muturomwa tutakutana bale babandi habangali. Sasa kunakosa nini bale babandi tubamalize? Tunakosa nini tudenonse bale babandi? Tunashukuru kwanza bamotari apre kukutana kuko babandi benye balikamatana na silaha kama tatu, kuwashukuru sana. Lakini apre pale muliendaka polepole. Leo tulikuya waomba ile yenye tuliongeaka la fois passée ni kuwashukuru, lakini tuongezee nguvu. Tunasikilizana? Tuongezee nguvu. Niliwaambiaka kama tunakutana na kuko changement tutaongezea masaa. Leo hii mko nafunga saa ngapi? Kuanzia leo mtaanza funga zero yenu.
Gavana wa Kivu Kaskazini upande wa AFC M23 Bahati Erasto Musanga leo amekusanyika na waendeshaji pikipiki mjini Goma, Kivu Kaskazini, wengi wao wakitoka wilayani mbalimbali mkiwemo Masisi, Rutshuru, Nyiragongo. Musanga akiwapa malalamiko ya waendeshaji pikipiki kadhaa na kutatua shida hapo hapo.
Mimi nateseka maisha yangu hapa kisi niko hapa. Akose la tension napaswa nibeba baba. Kweli kunisaidia.
Achia pale. Sai komanda polisi iko hapa. Sikia. Sikia. Komanda polisi iko hapa, tunatoka hapo tunapita pale wanakupatia moto yako.
Papa Magufuli alifufukia Kongo, alikufa Tanzania.
Musanga hata hivyo amewachukulia hatua baadhi ya viongozi wa waendeshaji pikipiki na kuwaweka katika mikono ya polisi kujibu makosa yao.
Turakasaka turakasaka. Tusikilizane. Ni mwizi naye tunamtosha na tunamfunga. Tusikilizane.
Erasto kwa kweli ni Magufuli. Ni Magufuli wa Kongo kwa kweli. Yes. Sababu gani? Anasikiliza kila mtu tatizo lake. Ndio maana nitoka kusema pale mbele pale, kama mzazi asogelee watoto, hata jua wanaishi namna gani, walikula ama hawakukula.
Nilikuya kusikia maongezi ya bwana Guvernere Magufuli.
Sasa mnaonaje hali yake?
Ametuambia maneno mazuri, tumefurahi na sisi tunaenda pasha wengine ambayo hawakuweza fika hapa.
Gavana amezungumza na wanahabari baada ya mkutano huo.
Kwa raia yetu tunaomba amani, tunakusanyisha wamotari, kwani watu wenye walikuwa wanaua watu walikuwa wanatumikisha moto. Wamotari ni kuwafundisha Kwani aba batu benye banatumikishaka bamotari jo bauwe batu babiache na babadenonse, na kama kuko benye banayua bakuwe wanawakamata, na kuko benye banatumikishaka moto na haiko bamotari jo bauwe batu. Vile vitu vyote bamotari tusaidiane kupiganisha vile vitu jo tulete amani kwetu.
Kwa hiyo wanaenda mpaka saa ngapi kutembeza pikipiki?
Leo kuanzia leo wanatembeza pikipiki mpaka 0 heure, ni kuanzia asubuhi mpaka 0 heure. Asante sana.
Liwali, umekutanana na hao watembeza pikipiki baada ya miezi 3, eske umeangalia kuko amélioration?
Kuko changement, kwani benye tuliongeaka mbele kuko changement, na maire de la ville alisema kama leo tunafika ku 95%, kunabakia 5%, njoo 5% tunataka tumika buturuamwa, tukutane tuone kama kutakuwa kuisha kwa changement.
Kuhusu usalama, risasi nasikika Mugunga, Turunga, ungekuwa na ujumbe gani kwa raia wa Goma?
Swala la mwisho.
Ujumbe yenye iko wa raia wetu wakuwe calme, hakuna shida, ni babandi FDLR na FARDC wenye walikuwa wanajifichika mpark wako na kuya tafuta chakula, lakini ili taisha kwa siku kidogo.
Asante.
Hatua ambayo imepongezwa na wengi wao. Mumbere Lumumba ni msemaji wa Bahati Erasto Musanga akielezea kwa urefu sababu kubwa ya hatua hiyo.
Gavana, umesikia wewe mwenyewe kama population na watembeza pikipiki wanamuita kama vile Magufuli. Magufuli alikuwa president wa Tanzania na alikuwa mtu ambaye alikuwa pragmatique mubi yake, ni kusema hapana mapromese mingi sana, kwa sababu kujenga inji haiko kusema ni kuwaza mingi sana. Kujenga inji ni kuweza kutatua mashida wakati shida zinajipresente kupata solution kwayo, kwa sababu mashida ambazo wakaaji wanapitia haiko mashida za kuomba kwenda soma vitabu juu ipate solution. Ni mashida ambazo zinajulikana na mheshimiwa kama iko na volonté ama nia nzuri na solution itapatikana hapo hapo. Na ndio maana démarche ya liwali ni kusema nini, kama shida inaonekana hapo hapo solution ipatikana, na ndio mambo amefanya hapa leo, na population mzima imemwita Magufuli kwa sababu Magufuli alikuwa naye president ambaye alipendewa sana na alikuwa pragmatique ndani ya vitu ambavyo alikuwa anafanya.
Tukitoka Goma tunakwenda hadi Bukavu ambako utafiti waendelea baada ya ajali ya moto kutokea na kusababisha vifo na maafa makubwa. Vital ni mkazi wa mji wa Bukavu, Kivu Kusini.
Ajali ambayo imetokea ni hali ya moto, ilitokea masaa ya 9 usiku, yani 0 imetokea sehemu ya huku yulu ya tere ya Funu, ile ya Tenefu na njoko imetokea ni komine ya Kadutu, quartier Funu, quartier Mosala, hapa ni yule ya tere ya Kadutu hapa.
Nini kimetokea? Unaweza kutuelezea kwa urefu kile kimetokea?
Kwa inayotokea ni moto ilitokeza ile saa za usiku 0 na ikalunguza nyumba zikaanza lungula. Yawezekana kunaweza kuwa hata nyumba zaidi ya 7 hapa ambayo imelungula, ambayo nimejionea mimi mwenyewe, na watu 14 wameungua na wamekufa sasa, na kwa sasa wanaopatikana ndani ya wamebebwa kwa nafasi yao ya mwisho kwa masimetiere ya Kansayo, na ilikuwa watoto 9 na mama mmoja. Yaani mama mmoja alipoteza watoto wake 9 na yeye pia alipotea pia mnyumba, na wengine wanne ni wengine wa jirani, yaani total ni 14, lakini ndani ya nyumba moja kuplisi mama hapo moja.
Sasa ajali hii sababu yake ni nini?
Sababu mpaka sasa nakaza kuuliza watu wote ambao wanapatikana hapa hawakujua sababu ni nini. Kura ilikuwa labda wanawazia kuna nyumba kwa walikuwa wanawasha labda kwemba bulai iwe nini, lakini mpaka sasa hakuna mtu yeyote ambaye nimeongea naye ambaye amepana habari kamili. Wote wanasema hawajui tatizo ni nini, kama inaweza kuwa furaha, kama inaweza kuwa ni moto, labda mbabulao nini, hawajui.
Na hii nyumba ambayo imewaka moto ni inajengwa kwa mbao ama kwa matofali?
Huko inajengwa yote ni mbao, yenye ilianza ni ya mbao etage, lakini wanapiga dale chini ni mbao, ile wanapiga dale na ilikuwa tu ya mbao. Pembeni yake kulikuwa ya brick ndio ilikuwa, lakini nyumba yote zilungula hapa ni za mbao tu ndio zilikuwa hapa za miti.
Na nini imeacha imeshindikana mpaka wameshindwa kuzima huo moto?
Labda yenyewe ilishindikana kufuatana na usiku, ilikuwa katikati ya usiku, labda wengi walikuwa msingizi kubwa sana wakishindwa kuzimisha moto. Nafikia moya asubuhi ndio wanaweza tafuta watu kupata maiti zimoya. Kwa mwisho wa 14 alikipatikana nyuma, na njoo kwa sasa wanaona ni labda ni, lakini wameendelea kubomoa bomoa, lakini yawezekana ni yale tu, ni wale ndio waliopatikana waliokufa hapa.
Lakini mji wa Bukavu ni kwamba kumekuwa ukitokea ajali kama hizi za moto. Suluhisho ni nini?
Suluhisho labda naweza kwa wingi naweza kuwa labda majengo watu wamejenga mbaya, labda ukiona hapa miezi iliyopita pia pembeni hapa na kuna nafasi kubwa kubwa Sana ambayo ililungula yapita labda mwezi mmoja pembeni ya pale kwa wanaita faza hapa, ilikuwa fasi kubwa nayo ililungulaka, lakini inaweza kuwa tatizo ile ujenzi labda mbaya, nyumba nyingi ni za udongo, ile mambao nyumba ya labda ikamatake mbio mbio, lakini kufuatana na mbao miti tena tuko na wakati mvua inyeshe, yawezekana ni inaweza kuwa tatizo kubwa ujenzi kwanza mbaya labda.
Asante sana na pole sana.
Asante sana.
Kutoka huko Uvira tunarudi hadi wilayani Lubero, haswa eneo la Masereka na Nyabili ambako hali imerudi tulivu baada ya milio ya risasi kusikika eneo hilo Jumapili, taarifa zikisema kulikuwa majibiano ya risasi kati ya jeshi la Kongo FARDC na wanamapinduzi wa AFC M23, huku jeshi la Uganda lililoko eneo hilo liliingilia kati kusimamisha mapigano hayo. Kuhusiana na hali ya vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Dadi Saleh alizungumza na MTV1 Online.
Wakongomani tunapasha kulamuka, na hiyo tunasema kujikamata en charge, ndio hiyo filosofia yetu ya kujitegemea. Inabidi tujitegemea. Mpaka saa hii inaonekana sana kama Wakongomani wengi wanategemea watu wa kutoka mashariki, watu wa kutoka Ulaya, hawajitegemee wenyewe, wanategemea wengine, wanaanza kutegemea Rwanda, wengine wanategemea Uganda, wengine wanategemea Etats-Unis, wengine wanategemea China. Hiyo kabisa haiwezi uwezekana. Wakongomani tupate kabisa uhuru ya kudumu na tuone jinsi ya nchi yetu iendelee mbele kabisa ya kudumu kama hatujitegemee. Unajua tunakuwa na watu wanapiganisha Kongo tangu zamani. Tulikuwa na vikundi kushindia desa, maana yake yote ilikuwa ba rebel, haikufatana kabisa na Rais Tshisekedi au na rais mwingine. Ni vitu vyenye vilipangiwa tangu zamani, tangu tulipata uhuru. Kuko watu walisema inabidi Kongo iendelee kuvamiwa, na hiyo mpango inaendelewa. Na kwa hiyo wakati wale watu wanatumikisha Rwanda, wanatumikisha Uganda, wanatumikisha hata vijana vya mingi sana na mainchi mingi, na mpaka hapa wanatumikisha na Wakongomani pia benye banafata hiyo njia. Inabidi kama Wakongomani atuungane, nchi yetu itagawanya saa South Sudan, na itaweza kugawanya hata mara 4 au mara 3 au mara 5. Inabidi tuelewe kama sawa moto inawaka munyumba, watu hawapashe kupigana kujiswali kama baba njoa mubaya au mama njoa mubaya au alivuta bangi au akufanya kazi gisi nafaa.
Ni hayo kwa siku ya leo. Karibu tena na siku njema.